Hello guys, Amadi hapa hivi. Imekuwa a while sijaonana na nyinyi, hajasikia kutoka kwangu, lakini nimekuja, I'm back. But Rose huwa mnamuona yeye frequently, lakini hivi majuzi majuzi hivi maybe kama umenotice hawajakuwa that active sana venye hukuwa, maybe leo utajua the reason. Ndo nimekuwa kwa nyumba mimi, nimekuwa some place, nikapigiwa simu na Rose akaniambia that I feel vizuri, lakini that time mimi sikuwa readily available kuja kumuona. Ndo nimekuja leo after 2 days hivi, nimekuja hapa kwa hospitali hivi, maybe location atasema mwenyewe ama kama ataficha yuko sawa, but nimekuja kwa hospitali, alinipea direction, nimefika, thank God. Nimempata bado yuko hai anapumua, lakini hali yake kinda imedhoofika vile, cause unasikia amekaa hapa for 2 days na bado anaendelea kukaa hapa hivi, bado ako hospitali. Ni ya Mungu tu tunangojea, but all will be well. Na mimi namwelcome in, ni yake hii akuje, lakini ndio nimewakaribisha leo. I'm doing this her part cause she's not feeling that much better, hawezi kuwa anaongea ongea sana vile, so ni yeye awaelezee venye yuko na yeah, itakuwa sawa tukiendelea hivyo. So Rose, karibu kwa channel yako.
Asante watu wangu, nataka tu kuwaelezea sifeel poa. Nilikuja huko Friday nikiwa tu kwa shughuli zangu, nilipata tu na kizunguzungu sana, ile yani asili unaweza ukaanguka chini na kichwa ilikuwa tu inaniuma. So nililetwa hapa na mtu wa bodaboda na mwenzake hapo, mwingine akakaa nyuma, kwa nilikuwa ile ya kuwa unaweza anguka kabisa kwa barabara. So nilikuwa na expect nikikuja watanipea tu dawa alafu niende nyumbani. So haikuwezekana, waliniambia hawataniachilia, wakaniadmit, wakanipea madawa, ingine nikawekewa, ingine wanaweka hapa na maji wakaniwekea. So nangoja hiyo dawa ingine, kuna dawa ingine wanadunga kwa maji wananiwekea, so nangoja ingine nidungwe. Walisema hiyo dosi ikiisha ndio tutajua what next. Hii ni private kwa side za Donholm. Ukitaka kuja kuniona nitakupimia location hapo. Lakini siyuko vibaya vile. Nilikuwa vibaya hiyo siku na juzi nilikuja huku juzi on Friday. Leo ni Sunday. Nilikuja huku Friday. Nilikuwa sikukuwa vizuri sana na pia jana sikukuwa vizuri vile. Lakini leo niko afadhali vile nimepewa hiyo madawa, kichwa imeniachilia. Kichwa ilikuwa inaniuma, machozi tu ilikuwa inatoka, lakini siyuko vibaya. Muniombee tu. Sina la kusema ila nasema muniombee. Hii ni private, sikuwa na expect kitu kama hii inaweza ikanifanyikia, sikuwa natarajia, lakini nashukuru Mungu kwa yote kwa sababu niko mzima, siyuko vibaya. Yeah.
Ah, mmemsikia, but I thought it was necessary for me to tufanyie video. Nimemforce tu, lakini ilibidi tu cause mjue status zake, msije mkashangaa after vitu imehappen nianza kusema mbona mkutuambia, mbona hivi ende hivi, mbona hatukuwa updated hivi.
Yeah.
So I think it was necessary nifanye hivi video, though namforce to kunini tu kufanya, but the only solution. So Rose, umesema umefeel better, but for exact how long umekuwa hapa kwa hospitali?
2 days ago.
2 days ago.
Na leo ni siku ya tatu.
2 days ago. Now you can see hospitali ni private, so, na mnaelewa huku vitu Kenya, vitu private wenye huko.
Ni private. Ila sasa nayo inabidi tunajua sasa uliletwa ile hospitali yenye iko karibu. Niliwaambia tu wanipeleke hospitali yenye iko hiyo area. Naona.
Kwela huku unajielewa. Na sasa hapa hivi per day hivi maybe unatumia how much hivi if you nikitaka kujua mimi ama kama kuna mtu huko anataka kujua how much unatumia, cause private things.
Kitanda iko expensive.
Sio vile lakini pande kitanda ni 5000. Yeah, sio umulike. Sasa unaona kama hii imewekwa tu vitanda mbili peke yake.
5000 kitanda.
Sijui kama ni hiyo kitanda vyenye iko juu.
Hey. Ndio, 5000 kitanda. Haujaweka vitu zingine, medication bado hujaweka.
Ama ni decorate, hatujaweka kitu ingine sasa. Sijui kama ni vitanda ama nini, but sasa unaona wako na ni private, unaona kama hiyo landline iko hapo. Ukitaka kupiga simu ite daktari ndio hiyo. Kamera ndio ile pale.
Security iko kwa kona huko vizuri.
Kamera ndio hiyo.
Yeah.
Washroom ndio hiyo.
Yes.
Private tu inashare watu wawili pekee. Na sana sana hata wanawekanga moja, ila wanawekanga tu wawili sometimes. Yes. Unaona sasa ukiona pale umeweka mpaka kamera, yani sijui, but wana charge 5000 per day.
So umesikia 5000 hiyo ni kitanda.
Hiyo
Hatujaweka medication, hatujaweka bills anatumia hapa, mambo na food, hizo vitu zingine zote.
hizo hata ya, chakula nao unakula yenye unataka, unaulizwa utakula ni yenye unataka ndio unapikiwa. Yes. So hatungeenda kutafuta public kwa sababu nayo sikuwa, unajua ukiwa mgonjwa unajipelekanga pale unaenda, unajipeleka hospitali yenye wewe unataka. Lakini ukistukiwa na shida like tuseme hii ni kama accident, ikikupata unaendanga ile hospitali iko karibu.
Ukweli.
Niliwaambia tu wanipeleke yenye iko karibu, na hii ndio ilikuwa karibu. So nikaletwa, sikuuliza maneno ya pesa, sikuuliza chochote, sikuuliza.
Because at that moment unakuwa desperate sana na life yako, all you just want to.
Yeah. Nataka tu nisaidiwe, alafu from there nijue what next. Nilikuwa vibaya. Kichwa, yani ile kizunguzungu yenye ukisimama unaweza anguka chini. So ikakuwa hivyo. So hii ni private vyenye mnaona, si public, ni private. Na kwa sababu wao ndio wako na kuanga na haraka ya kukusaidia, walinishughulikia, nikawekwa hii dawa, hii sindano, wakaniwekea dawa, wakanipea dawa za kumeza, wakanidungia ingine kwa maji, wakaniweka, at least ndio nikafeel afadhali.
So Well, so that 5000 per day, leo tuko day 2.
5,000 kwa siku.
Day hiyo ni 10,000 imeshafika.
Hiyo siku mbili, imefika 10.
Bado hakuna matumaini ya kutoka soon. Hatuja updateiwa bado.
Maybe hii wiki labda kesho, kesho kutwa hivyo.
So she's still here.
Hatujui, lakini sijadischargiwa cause dawa haijamaliza kuniekea.
Ukweli.
Si yuko vibaya, ila kizunguzungu imeishaisha saa hii, iko afadhali. So si yuko vibaya saa hii.
Lakini cha muhimu tu ni kupona, urudi back to your life.
Nipone. Heri nipone, kutaenda vile kutaenda, lakini kwanza nipone.
And pona kwanza.
Naomba tu nipone kwanza. Unajua hata wale wanaendanga unapata sometimes umejipata pahali umedischargiwa na hakuna pesa, mtu anaombaga tu kwanza upone.
Ukweli.
We pona kwanza, alafu tutajua ingine baadaye.
So for me the best I can do ni ile tu kuja kumvisit, kumjulia hali na kumwombea kwa Mungu. That's the best I can do. Ni ile uwezo wangu.
Yeah, nashukuru kwa yote kwa sababu you never know.
Lakini wewe pale nje maybe uko na uwezo mwingine, unajua kuna madaktari wanawatch nini, wanawatch na amesema ni shida ya kichwa inamuuma na then inaleta kizunguzungu.
Yeah. Kichwa. Na hiyo kizunguzungu, yeah.
So pale ameshaelezea nini zake, unaweza jua hapo maybe ni shida fulani, ni shida fulani, ukamwelezea cha kufanya hivi, azuie kufanya hii.
Hata unaweza ambiwa fanya hii, labda hata si kitu inahitaji hospitali, labda ni kitu hata yeah, unajua.
Si ndio? Maybe kula hii chakula, kula hii chakula. So if you there, kama unaweza nini, I think
Ama ni maybe ni kazi umefanya sana, ama uko na stress, ama kuna kitu inakukula na ndani ya hujui. Kwa hii situation yangu pia, nitashukuru pia.
tumekuwa through a lot, maybe ni vitu zinamsumbua akili, sisi wote tumepitia mengi, unajua, maybe ni hizo vitu hapo nje ukawa unajua, unaweza nini kwa comment hapo uandike that's the best msaada yenye unaweza offer.
Yeah.
Sijui kama atasoma comments, hata kwenda place kusoma comments, lakini asiposoma mimi nitasoma, nitakuwa namuelezea.
Nitajaribu. Yeah. Unajua sasa kuna wengi wanapiga simu pale, samahani sana, sijakuwa active, sikuwa na feel vizuri. Wengi sana wamenipigia simu nyingi sijakuwa nikireceive, though wengine wao nimeongea na wao.
But sijaongea na watu sana, wengine wako pale kwa inbox messages zimejaa. So nataka muelewe, si feel poa.
Eleweni guys, but soon atakuwa well and she will respond kwa nyinyi wote na atarudi back kwa kazi yake ya ku-update vitu zenye
Yeah. Because nikikosa kurudi sasa, mnaelewa sasa hii ni hali ya kung'ang'ana kutafuta venye life inaenda.
ni ya kung'ang'ana
So nikilala hapa bado ni kama najiongezea stress ingine juu ya ingine.
kwa kweli.
Cause wewe ndiye breadwinner na sasa uko chini, unaona?
Uko chini.
So vile uko chini sasa ni kutegemea Mungu peke yake sasa afanye miujiza yake.
So si sahi ako already 10,000, bado ako hapa ndani, hatujajua bill ya medication bado. Hiyo yenye itaandikiwa huko hivyo kwa kasha, kwa receipt huko yenye nitalipa before kuwe discharged, hatujajua bado.
Yeah.
Na asipolipa before kuwe asipolipa ndo atolee, ataendelea kulala hapa, na akiendelea kulala hapa bili itaongezeka. Watoto huko nyumbani bado anamtegemea.
Hapa hujalipa huwezi toka, yeah.
So you see, amekuwa breadwinner, amekuwa anafanya shughuli moja, shughuli mbili, lakini sasa hizo shughuli zote zimekatizika kwa hizo siku mbili.
Ni ile nilikuwa naondokea ya. Hata hiyo sasa inakuwa ni stress over stress.
So unaona sasa.
Kwa sababu heri wakati nilikuwa huko nje, nilikuwa hata nikifanya vibarua hivyo nikipata 500 yangu, inanisaidia.
Nakusaidia.
Inanisaidia kulipa rent, inanisaidia kununua food, inanisaidia kwa mahitaji zangu, naona.
Yeah,
So saa hii ni kama sasa stress imeongezeka, but nashukuru Mungu kwa yote.
ni kweli. Sasa
Kwa sababu niko uhai, niko mzima, nashukuru Mungu. Yeah.
kama maybe the situation umepitia situation kama hiyo, unaweza kumueleza chenye anaweza fanya, na kama pia uko na njia ingine ya kusaidiana kwake hivyo, kamsaidie tu. Blessed is the hand that giveth than the one that receive. So ni hivyo tu tunaweza sema saizi ako hapa hivi, mnajua the other story yenye ilifanyika kule nyuma hivyo. So huko hatuwezi kategemea msaada kule kwengine penye unaweza kuwa unafikiria huko. Ni yeye tu mwenyewe a fight for her life, ni yeye mwenyewe akitoka hapa ndani. Sasa sijui kama ataweza kupata hiyo 10K ya kulipa hapa ndo atoke. Sasa endelea kukua hapa tu hivi.
Mungu atanijalia, wacha tuseme tu ya Mungu haijulikani.
Haifai. Ya Mungu haijulikani.
You never know tomorrow. Ile tunalilia sana nipone kwanza, alafu sasa ndio hiyo ingine tujue what next.
So kufikia kesho itakuwa na 15K.
Ya ikifika kesho saa 6. Yeah.
Itakuwa 15K. Na hata already tuko kesho. Kwa sasa ni jioni tunaenda, siku ingine imeshaingia.
Na siku ingine ishaingia iko 15. But as long as nitakuwa nimepona, nashukuru Mungu.
So
Pesa utafutwa, tutawawa.
Ukweli.
Unaweza, yani, as long as nimepona, Mungu ni wa maajabu tu, njia zitafunguka. Mungu njia zitafunguka tu.
Mungu anafunguanga njia kwa wale pia wanajisaidia. So sisi hii ndio njia tumetumia kujisaidia, si ndio?
Kwa sababu sasa utasema aje?
Kufanya hivi tunafanya sensitization. Unajua people are different, people are blessed, blessed different. Maybe kunaweza tu mtu anaweza tu kwa agenda sasa aseme no, haitaendelea kukaa pale ndani, acha mimi nikamfanyie hivi, acha mimi nitalipa bili ya hospitali, ama mimi nitalipa hiyo kitanda hiyo yenye umesema 5000 atoke. Akitoka huko nje aende atafute huko pesa zingine za kukuja kulipa medication amefanyiwa, na aendelee kulea watoto wake, aendelee kujitafutia pia.
Tutawajulisha tu. Yeah.
It's 2023, hatutaki kuanza ianze na mikosi tena nini hivyo.
Imagine mwaka mpya, mimi hata nimeshangaa, lakini hauwezi jua ya Mungu haijulikani.
Hawezi. Ya Mungu haijulikani. So guys, I will keep updating you on situation. Probably kesho pia atakuwa bado yuko hapa hivi. Tutaongelelea hiyo pia. Nitakuwa na visit hapa hivi like frequently, nikaanza kujua venye ako. Alisimama na mimi pia, mimi this the time pia mimi nikasimame naye. Nakumbuka akisema mimi venye nilikuwa navamiwa na wale vijana wale hivyo. So mimi nitasimama naye pia in this hard situation, unanisaidia na kusaidia. You never know kwenye tunaweza patana. So please kamsaidie dada yetu na maoni. So dada yenyu, mimi kwangu ni mama yangu. Kamsaidie na maoni, kamsaidie pale kwenye unaweza fanyia, penye unawezekana pale Mungu atakufikisha. Hata ukiwa huko nje, akuje pia akaendelee ku update na kazi yake yenye anafanyanga, ku update vitu venye mna mali mali penye mtapata. So guys, Thank you. This is Rose Selina Show.
Yeah.
Na yeye ndo atafunga nini akawaambie.
Labda niwaambie sema tu asante. Mzidi kuniombea. At least niweze kurudi shughuli zangu kutafuta unga pale penye nilikuwa natafuta, kwa sababu nikiwa hapa ni stress tupu. Hata kama napata matibabu bado akili haiwezi ikatulia kwa sababu ya mambo mingi ile yenye nimebeba. So muniombee nipone. Kila mmoja wenu pale akiomba muniweke kwa maombi. Ndio na mimi nipone, nitoke hospitali, nirudi nikafanye shughuli zangu. 'Cause heri wakati nilikuwa narukaruka huko nje. At least hata nikipata 300 nasikia niko na peace.
Ukweli, ukweli.
Kama niko hospitali sasa, hata ukipata kitu sasa ni unalipa bili ya hospitali, unalipa dawa, unalipa nini. Majukumu ni mingi. Ukiwa hospitali ni stress tupu. Hakuna mtu anajitakianga vitu zingine, ile ikikupata inakuanga kama accident. Ikikupata unakubali tu.
Sure.
Yeah.
Okay.
So mniombe na Mungu atawabariki sana. Asanteni sana. Aya, asante.
Asanteni sana. Bye. This is all what we got. Sawa. Bye.